Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Wana Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi Jumatano ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni CAG afukunyua mazito TANROADS, aeleza ilivyopewa miradi ya mabilioni nje ya ujenzi wa barabara, ataja hasara zake, ashauri ujenzi wa viwanja vya ndege urudishwe TAA. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika aliyoyapitia Samia akirekodi Royal Tour, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika utata mtupu kifo cha Padri Kangwa, habari ni katika ukurasa wa 3. Wabunge waja juu maslahi ya madiwani, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mbivu mbichi kupanda nauli za daladala, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mwanzilishi Umoja Party afunguka, msajili atoa onyo, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji ya tikisa, bibi adaiwa kuua wajukuu, ajuza auawa kwa kitu chenye ncha kali, mganga mbaroni madai kuua mtoto, kigogo CCM naye. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika CAG aibua utata TANROADS, ununuzi wa mtambo wa sukari, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Samia simulia milima mabonde kufanikisha filamu Royal Tour, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika polisi yaeleza chanzo kifo cha padri, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wa mbele kwenye habari za michezo na burudani Jumatano leo limeandika Hersi afunguka ya Aucho, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika bibi adaiwa kuua mjukuu kinyama, ana umri wa miaka 4, ni baada ya kumpiga kumwagia maji ya moto ya kusonga ugali mdogo wake wa mwaka mmoja hoi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika mbunge aibua madai wizi wa kura, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali ya kubali kambi ya JWTZ kurejeshwa Tunduru, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika tusivutane na mkoa wa Arusha kuhusu Tanzanite Makongoro, habari katika ukurasa wa 4. Wa Ethiopia wakusanyika ubalozi wa Urusi kujiandikisha kwa vita, habari ni katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira likiandika walengwa TASAF wataja faida za kulipwa fedha kwa mtandao, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, lenyewe husema ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni Royal Tour ya tikisa. Rais Samia asema mbali na uzinduzi wa filamu hiyo, safari yake ya Marekani imekuwa na mafanikio. Bunge la pongeza kwa kutangaza nchi na vivutio vilivyopo, hatua ambayo itaongeza watalii. Wananchi wasema filamu hiyo itasaidia kukuza pato la taifa na kuongeza ajira. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mabalozi Dr. Bana, Shelukindo na Kairuki waanika faida zake, habari katika ukurasa wa 7. TBC yazindua studio za kisasa, habari ni katika ukurasa wa 6. Kinana agiza viongozi wote kushuka katika mashina yao, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi amsifu balozi India ufuatiliaji miradi ya maendeleo, habari ni katika ukurasa wa 3.
Benki ya Dunia kuisaidia Tanzania kukabiliana na Uviko 19, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika polisi yaeleza uchunguzi wa kifo cha padri, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aipongeza India kusaidia Zanzibar, balozi ahidi ushirikiano wa misaada zaidi. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Waziri Suleiman aridhishwa utengenezaji boti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia azindua Royal Tour, afurahishwa na ubora wa filamu, awakaribisha watalii Tanzania, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sita mbaroni kwa tuhuma za utapeli, habari ni katika ukurasa wa 2. Nitaendeleza utamaduni wa futari pamoja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Othman aagiza usafi soko Tibilinzi. Lakini pia gazeti hili limeandika Smida ya wafunua macho wajasiriamali. Mafuriko ya Afrika Kusini yatangazwa kuwa janga la kitaifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi waonya wizi wa ng'ombe. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Kinana agiza wana CCM walio serikalini kushiriki uchaguzi wa mashina, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatano lenyewe limeandika bilioni 2.3 za shusha mashine hizi Yanga, Manara tamba ni usajili ambao haujawahi kutokea, Simba kelele zao Horando hazitusumbui. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Simba wanatupa ubingwa bara, yaandaa ziara ya mikoa watakayopitisha kombe. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo, Simba itacheza nusu fainali CAF, atenga saa 120 za moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Morrison apewa kazi maalum kuimaliza Yanga, huku gazeti Champion likiandika Mayele afunguka alivyompigia simu injinia ili amsajili Yanga, huku gazeti Champion likiwa na ratiba hapa ni Chelsea vs Arsenal ni Jumatano saa 3:45 usiku. Man City vs Brighton ni Jumatano saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu, katakiwa ya michezo na burudani. Kumekucha, Yanga yacheza akili kubwa, Saido ashtua, Senzo afunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Namungo, ligi kuu Tanzania bara, mchezo utakaopigwa Aprili 23 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Pablo amsaka Morrison mpya, wapewa mchongo wa Soweto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni April 24, Orlando Pirates dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa saa 1 kamili usiku kwa Madiba. Ronaldo afiwa na mtoto, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumatano, Manchester City vs Brighton ni saa 4 kamili usiku Etihad. Huku gazeti hili likiandika Battle Top 4 ni Chelsea vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 3:45 usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Mwanaspoti. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.